Usiseme hapa nilipofika tena basi. Ona uchungu na dini yako, ona uchungu na kitabu chako, ona uchungu na mtume wako. Na lau ingelikuwa tuna wanawazuoni na watu wamesimama katika misimamo hiyo, makafiri wasingelitufikisha hapa walipotufikisha. Lakini wanatuchezea, wanatudharau. Kwa sababu gani? Sisi kama Waislamu tuliopo, hakuna anayeumwa na dini yake, hakuna anayeumwa na mtume wake, hakuna anayeumwa na kitabu chake. Tupo tupo tu basi. Lakini ukiulizwa sisi Waislamu utafanya nini? Kupigana hatuwezi, hata kuinuka anapokashifiwa mtume hatuwezi. Kupigana hatuwezi, tushakubali. Hata anapotukanwa Mungu kuinuka hatuwezi. Swala ya Ijumaa inaswaliwa wakati wa adhana, agizo la Mungu, anatoa agizo katika muhkamu tanzilihi, idha nudiya lissalati min yaumil jumua fasau ila dhikrillahi wadharul bai'a, acheni kila kitakachokuziwieni kwenda kutekeleza swala ya Ijumaa. Mara ngapi Waislamu tena sio wakuslimu, bahati mbaya au nzuri, wengine tunawajua kwa sura, inaweza ikaadhiniwa adhana ya Ijumaa, mkenda mkaswali mkarudi, bado hao wanaoitwa Waislamu ndio kwanza wako katika kikao kile. Eti siku ya Ijumaa huvaa kanzu na koti, hucheka mie. Kanzu na koti ndio Uislamu? Kanzu na koti sio Uislamu. Mwenyezi Mungu kwa mfano anatuambia alladhina qalu rabbuna Allah, si ndio? Rabbuna Allah, wale waliosema rabbuna Allah, Mungu wetu sisi ni Allah. Wanasemaje? Wanasema qaulan wa itiqadan wa fi'lan, wanasema kwa itikadi rabbuna Allah. Akisha kusema hayya ala alfala, watu hawaoni mahala pa mafanikio zaidi ya kwenda katika swala. Rabbuna Allah itiqadan, rabbuna Allah qaulan, kwa maneno, rabbuna Allah fi'lan, kwa matendo. Mikono yao inatafsiri rabbuna Allah, viungo vyao vinasema rabbuna Allah, maisha yao yanazungumza rabbuna Allah, ndoa zao zinathibitisha rabbuna Allah, wake zao wanakaa nao kwa rabbuna Allah, wanamofanya kazi wanadhihirisha rabbuna Allah. Thumma istaqamu, wakathibiti hapo. Tatanazzalu alaihimul malaika. Hawa ndio watu siku ya kufa wanakufa wakiwa mabosi. Mungu analeta ujumbe kutoka mbinguni, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljanna. Hakusema Mungu wenye kuvaa makoti siku ya Ijumaa, wala hakusema wenye kuvaa kanzu nyeupe siku ya Ijumaa. Alladhina qalu rabbuna Allah. Tuko pamoja eh? Tayib. Fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin wama 'ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay'in. Anasema subhana, laisa 'ala almu'minina shay'un min hisabi alkuffari, waumini siku ya Kiyama hawatahusika na chochote katika hisabu ya makafiri eh? Makafiri watakuwa na yao wenyewe, waumini hawataulizwa wao kwa nini hawa walikuwa makafiri. Wama ala alladhina yattaquna, na si wajibu kwa wale wenye kuishi na takwa ya Mwenyezi Mungu, min hisabihim, hawataulizwa hisabu ya makafiri, hawataulizwa wao min shay'in, katika jambo lolote.
Kwa maana laisa ala almu'minina shay'un min hisabi lkuffari, hawataulizwa wao kutokana na hisabu ya makafiri, ala stihzaihim, juu ya zile istihzai zao, wa idhlalihim, na ule upotoshaji wao, idha tajannabuhum, pale waumini watakapowaepuka makafiri wakati wakifanya kejeli zao, ndio hapo Waislamu hawatahusika katika hisabu ya wale makafiri wakiwaepuka. Lakini kama watashirikiana nao, kama hawakutekeleza amri hii, watakiona cha moto hao wanaojidai kuwa Waislamu na hao wasiokuwa Waislamu kabisa. Kwanza Uislamu unatuambia almar'u ala dini khalilihi, mtu siku zote anafuata tabia za rafiki yake. Ndiyo Mtume akatutahadharisha au akatuelekeza, falyanzur ahadukum, basi kila mmoja wenu akae akitafakari, man yukhalil, nani anamfanya rafiki yake wa kuwa pamoja naye. Leo watu swala inapita, mtu haoni uzito, maskini haoni tabu. Kwa sababu gani? Kashazoea, kashachanganyika na jitu lisilo swali, jitu lisilokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye hana wasiwasi maskini. Hata ukimwambia kuna moto, hana habari yoyote. Fala, anasema wama ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay, ay laysa ala almu'minina shay'un min hisabi alkuffari ala istihzaihim wa idlalihim idha tajannabuhum, watakapowaepuka makafiri, falam yajlisuhum, ikawa falam yajlisu ma'ahum, ikawa hawakukaa pamoja nao. Mwenyezi Mungu hatowachukulia hatua, hata wakitukana huko, hata wakichana misahafu huko, maadam wewe yanafanyika hayo haupo na umechukia, hautakuwa na tatizo wewe mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Lakini makafiri wengelikuwa wanauona msimamo kama huo unatoka kwa Waislamu, bila shaka makafiri angalau kidogo wangeliweka nidhamu. Shafahamu eh? Na msimamo huo utoke kwa wale ambao tunawaona wao ndio wanaweza wakasimama kwa niaba yetu. Pakusema pasemwe katika hili, Waislamu hatutaki dini yetu, hatutaki kuchezewa kitabu chetu, hatutaki kuchezewa. Na kama amani inataka ibomoke, parudiwe tena kufanywa upumbavu kama huu. Watu waandike hivyo katika magazeti yao. Tayib, walakin dhikra, lakini ukumbusho, wakumbushwe watu. Walakin dhikra, lakini ukumbusho, laallahum yattaqun, huenda hata hao wanaofanya upumbavu huo wakafika mahala wakaogopa. Walakin dhikra, ukumbusho, laallahum yattaqun, ay walakinna alaihim, lakini ni wajibu kwa waumini an yudhakiruhum, kuwakumbusha, wayamnauhum, wawazuie, amma hum alaihi, kutokana na yale ambayo makafiri wanayo, minalqabaihi, katika machafu na mabaya, bima amkana, kwa njia yoyote inayowezekana, minalidhati watadhkir, kutokana na kuwakumbusha na kuwapa mawaidha. Hatutaki kuchezewa katika dini yetu, sawa? Lakini kauli ikitoka kwa watu wadogo wadogo kama sisi, haionekani kauli hiyo kuwa na uzito. Kauli ikitoka mahala panapo kauli, kauli inakwenda kama skadi vile. Hatutaki kuchezewa dini yetu, hatutaki kuchezewa mtume wetu, lakini na sisi Waislamu wenyewe tusiichezee dini yetu, tusimchezee na kumdhalilisha mtume wetu.
Sisi wenyewe kwanza tumpe heshima Bwana Mtume, na Mungu ametuambia waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulubi. Mtume ni katika sha'airullah, swala ni katika sha'airullah, kitabu ni katika sha'airullah. Kijuzuu kile asikidharau mtu kijuzuu, kijuzuu katika sha'airullah. Imechapuliwa sehemu ya Qur'ani, imewekwa mule katika kijuzuu kupata uwepesi wa mwanafunzi kuweza kusoma, lakini ni katika sha'airullah. Adhana ni katika sha'airullah. Kuna maneno yanazungumzwa zungumzwa huko, kuna zogo, watu huwa wanataka kustarehe, wengine wamelala. Sasa adhana zinawapigia kelele watu bwana. Ile ni sha'airullah, na hatukubali kuondoa adhana katika minara. Watu watafahamuje kama watu wanaitwa katika swala? Na maana ya adhana asili yake ni hiyo. Hatukubali, lazima sha'airullah ziwe zinaendelea. Walakin dhikra la'allahum yattaqun, wanaweza wakaogopa, wanaweza wakakumbushika. Anatuambia hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, Dhikra, ukumbusho. Walakin alaihim an yudhakiruhum wayamnauhum amma hum alaihi min alqabaihi bima amkana, kwa namna inavyowezekana, min alidhati watadhkir, katika mawaidha na kuwakumbusha. Wayudhhiru lahumul karaha, Waislamu wadhihirishe kwa wale wanaoichezea dini yetu na mtume wetu, wawadhihirishie nini? Alkarahata, wawadhihirishie kwamba sisi tunachukia. Laallahum yajitanibuna alkhawdha fil Qur'ani, yawezekana wao wakajiepusha kuingia kuichezea Qur'ani. Hayaa minal mu'minina, kwa kuwaonea haya waumini. Tukizungumza Qur'ani hapa Waislamu watainuka, shafahamu eh? Tukimzungumza Muhammad hapa Waislamu watainuka. Tukiendelea kikao hichi kukaa mpaka wakati wa adhana, tutabaki watu watano hapa, Waislamu hawakai adhana ikisha kusomwa. Ingelikuwa Waislamu wananyanyuka katika hali kama hiyo. Watu wanawaogopa watu, watu ambao hata akenda msalani hawezi kuzuia choo kisitoke. Wanamdharau ambaye unaweza ukatia chakula tumboni kisende, Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wanawaogopa watu na kuogopa nafasi zao na kuogopa anaweza akaambiwa mdini. Eti dunia hii kuambiwa mdini ni aibu. Umefahamu eh? Kuambiwa huyu mdini huyu, mtu anaona aibu. Tayib, wanaweza wakaacha kadi taraku majalis, mkiwazungumza Waislamu wataona haya hawa. Idha raauhum, wakiwaona hao Waislamu, kad taraku mujalasatahum, wameacha kukaa na makafiri eh? Qala Ibn Atiya yambaghi lilmu'mini an yatamathala hukma hadhihi alaya, yatakikana kwa Muislamu aishi na hukumu ya aya hii ma'al mulhidina, pamoja na wapinzani wote wa dini. Tukizungumza wapinzani wa dini pamoja na wapinzani wote wa dini, makafiri wote, muumini anatakiwa aishi kwa kwenda sambamba na aya hii. Wa ahli aljadali wal khawdhi fihi, na watu wanaozama katika dini. Wadhari alladhina ittakhadhu dinahum, pazingatie hapo. Allah subhana anasema wadhari alladhina, waache wale watu ambao kwamba ittakhadhu dinahum, walioifanya dini yao laiban, michezo ndio wamefanya dini yao, wanatoa uwezo wao wote, usajili mwaka huu uwe bora kwa sababu tumekosa makombe miaka miwili iliyopita. Umefahamu? Laiban, Michezo ndio wameifanya dini yao ya kuipigania. Kule katika aya nyingine Allah anatuambia hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi alafu watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum. Watu leo hawaipiganii dini ya Allah, wanapigania usajili. Leo watu hawapiganii dini ya Allah, wanapigania kujipendekeza kwa watu fulani. Unaweza ukasikia mtu kanunua picha ya mtu milioni 200, lakini msikiti unadaiwa pesa za umeme. Nyumba ya Mungu inadaiwa, yeye ananunua picha milioni 200 kwa sababu panataka kujengwa ukumbi wa kisasa wa taarabu. Umefahamu? Tayib, wadhari alladhina, basi wewe Muislamu wa kweli waache wale ambao kwamba ittakhadhu dinahum, walioifanya dini yao laiban, michezo ndiyo dini yao, walahawan, na yale mapumbao ya kidunia wao ndio wameifanya dini yao. Katika aya hii tunapita mara nyingine, tumesema kuna tafsiri mbili: ima watu wameifanya michezo ndiyo dini yao, au dini yao ya haki wameifanyia nini? Michezo. Kuna dini ya haki lakini wao hawaipi thamani, wanaifanyia michezo na kuipuuza. Au wao michezo laiban wa lahwan ndo wamefanya kuwa ndo nini? Ndo dini yao.